Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Je, unamkumbuka aliyekuwa rais maskini kuliko wote duniani? Huyu alikuwa rais wa 40 wa Uruguay aitwaye Jose Mujica, ambaye kabla ya kuwa rais alikuwa mpiganaji wa vita ya msituni, yaani Gorrila war. Rais huyu mstaafu alisifika kwa kuendesha gari iliyochoka, kuishi maisha ya watu wa kawaida, na sehemu kubwa ya mshahara wake aliwapatia mashirika ya misaada ya kibinadamu kiasi kwamba alijulikana kama rais masikini zaidi duniani. Hii leo nakuletea vituko vya rais huyu. Namba 1, Jose ndiye rais ambaye hakuishi Ikulu. Tofauti na wengi tunavyozoea kwamba rais akishachaguliwa makazi yake yanakuwa Ikulu, lakini ni tofauti kwa Jose Mujica. Wakati akiwa rais na hata sasa, yeye pamoja na mkewe ambaye pia alimsaidia katika vita vya msituni wamekuwa wakiishi katika shamba moja nje kidogo mwa mji wa Montevideo. Namba 2, Jose ndiye rais aliyekataa kiinua mgongo. Kutokana na kuwa amekuwa rais anayekataa mishahara tangu alipokuwa kiongozi wa taifa hilo, Mujica pia alikataa kupokea pesa yake ya pension kama ambavyo wengine wamekuwa wakipata. Namba 3, Mujica ndiye rais aliyetembelea gari la zamani kuliko marais wote duniani. Gari hiyo ni Volkswagen Beetle la mwaka 1987. Gari hilo lilipata umaarufu sana mwaka 2014. Alipewa dola milioni 1 lakini akakataa, huku akidai kuwa atashindwa kumbeba mbwa wake mwenye miguu mitatu. Namba 4, mwaka 2016 alidai rais wa Venezuela Nicolas Maduro ni mwendawazimu kama mbuzi kutokana na kukasirishwa na namna anavyoitawala nchi yake. Namba 5, Jose alikuwa rais wa Uruguay toka Machi 1 mwaka 2010 mpaka Machi 1 mwaka 2015. Lakini pia alikuwa Senate toka mwaka 2015 hadi alipoacha kazi mwenyewe mwaka 2018. Alidai kuwa amechoka na asingeweza kuendelea na kazi hadi mwaka 2020. Mujica aliwasilisha barua ya kuacha kazi kwa mkuu wa Senate. Alisema ya kwamba fikra ya kuacha kazi ni ya kibinafsi, huku akiongeza kuwa ni uchovu wa safari ndefu. Namba 6, baba yake alifariki wakati Jose ana umri wa miaka 5 tu. Hapo Mujica alianza kuishi na wazazi wa mama yake ambao nao walikuwa masikini wa kutupwa. Namba 7, Jose alianza kujihusisha na siasa miaka 1960 akiwa bado kijana kwa kujiunga na makundi ya itikadi kali yaliyokuwa yanataka kuipindua serikali dhalimu ya kidikteta ya wakati huo. Namba 8, Jose amewahi kufungwa kwa miaka 13 wakati wa utawala wa kidikteta miaka ya 70. Katika kipindi cha kufungwa kwake, Mujica alitoroka gerezani zaidi ya mara 10. Aliachiwa kutoka gerezani mwaka 1985 baada ya serikali ya kidemokrasia kuingia madarakani. Namba 9, Jose alikuwa anapanga foleni hospitali ili kumwona daktari kama wananchi wengine. Namba 10 na ya mwisho, Jose Mujica ni shabiki mkubwa wa soka. Unakumbuka lile tukio la Luis Suarez kumng'ata Chiellini wa Italia kwenye kombe la dunia la mwaka 2014? Jose Mujica alijitoa waziwazi kumtetea. Pia alimpa nyumba baada ya kudaka lile shuti la Kenneth Asamoah wa Ghana ambalo mpaka leo Waafrika huwa wanaliota. Imeandaliwa kwa msaada wa mtandao. Mwandaji na msomaji ni mimi Salma Hamim, Global TV.
Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.